Karibu tena mtazamaji kwenye awamu hii ya tatu kwenye sehemu yetu ya yanayojiri, na kwa hivi sasa tunaanza mjadala kuhusiana na matukio ya wiki. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tayari wageni wangu wameweza kuwasili kwenye studio. Ninaye Danston Bobea, yeye ni mtaalam wa maswala ya elimu. Karibu sana.
Asante sana.
Tukiwa pia naye Gibson Gisore, yeye ni wakili pamoja na mchanganuzi wa maswala ya siasa. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Aha. Tunazungumzia kuhusiana na matukio ya wiki na kile ambacho kilijitokeza hapo jana ndicho ambacho tutakiita kama ni taarifa kuu ya wiki, ambapo maaskofu wa kanisa Katoliki walijitokeza na kwa kweli kuna maswala mengi ambayo waliorodhesha na wakakitoa kile ambacho wanaona ndivyo hali ilivyo. Na hivi leo mwenzangu Clement Masombo amepata hisia za wananchi kutoka pale mjini Nyeri, na wanaunga mkono kauli ya maaskofu wakisema kwamba mahali jinsi serikali inavyoendelea haielekei katika mahali pazuri. Tuliona pia baada ya hiyo taarifa ya maaskofu, baadhi ya wanasiasa walijitokeza hata kwenye mitandao ya kijamii na kukashifu baadhi ya wale maaskofu waliokuwa wanazungumza pale. Kabla hatujajadili, tuangazie hiyo taarifa ya maaskofu walipokuwa wanazungumza hapo jana, na kisha baadaye tutachanganua. Maaskofu wa kanisa Katoliki wameukosoa utawala wa Rais William Ruto wakilaumu serikali kwa maovu mbalimbali yanayoshuhudiwa nchini kama vile mauaji ya kiholela, utekaji nyara, ufisadi na kuendeleza uongo unaosemwa mara kwa mara na wanasiasa. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget alifuatilia taarifa hiyo hapo jana na tuipate tena.
Katika kikao na wanahabari katika ofisi zao za parokia ya Queen of Apostles Mission Nairobi, maaskofu wa Katoliki wamekemea vikali maovu yanayoendelea nchini kama vile visa vinavyoongezeka vya utekaji nyara na ongezeko la mauaji ya wanawake.
Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people?
Pia wamekashifu viongozi wa fisadi wakiwataka waondoke mamlakani na kuchukuliwa hatua za kisheria.
We are troubled by their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals.
Mwenendo wa viongozi serikalini kutamka au kutoa ahadi za uongo mara kwa mara ni jambo ambalo limewakera pia maaskofu hawa.
Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Maaskofu hawa pia wameibua wasiwasi wao kuhusu mizozo ya kisiasa serikalini ambayo wamedai imezua mivutano isiyo na msingi na kuzidisha migawanyiko miongoni mwa Wakenya.
It has created an environment of mistrust among the citizens and within the government itself.
Wakijibu hoja ya kuongezwa kwa muda kwa viongozi waliochaguliwa, maaskofu hawa wameitaja pendekezo hilo kama ajenda ya ubinafsi. Mara tu baada ya ujumbe wa maaskofu, mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, ambaye pia ni mwandani wa Rais William Ruto, kupitia ukurasa wake wa X aliandika, "Inashangaza kuona Askofu Mkuu Anthony Muheria akihubiri Injili kwa upande mmoja na kushabikia ukabila kwa upande mwingine. Muheria hana mamlaka ya kimaadili kukosoa utawala wa sasa. Kasisi huyo yuko kwenye rekodi ya kuunga mkono utawala uliopita hata wakati ulikuwa wazi kuwa haukufaulu. Lazima aelezwe vyema ili kujiepusha na siasa za kikabila." Mwisho wa nukuu. Catherine Imuraget, KTN News.
Gibson pamoja na Danston mumeweza kuipata.